Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kisa ndugu zangu muhimu sana, naomba ukisikilize hichi kisa, jawabu lake utaliona mwishoni. Kulikuwa kuna ndugu wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Hawa ndugu wawili walikuwa ni mayatima. Baada ya muda kadhaa, huyu ndugu wa kike akaolewa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamruzuku akapata mtoto wa kiume, ikawa ukoo wake amepata mume na amepata na mtoto. Baada ya muda kidogo pakatokea sui tafaham katika ile karia, katika kijiji ambacho wanavyoishi mume wake na mtoto wake na kaka yake, wakaenda wakagombana na bwana mmoja, na mwisho wake yule bwana wakamuua. Alivyofariki yule bwana, kesi ikapelekwa mahakamani, na baada ya kupelekwa mahakamani, jaji akaamua wote watatu wauliwe. Yule mama akamwendea jaji, akamwambia jaji, ikiwa umeua kaka yangu na mume wangu na mtoto wangu, mimi kuna faida gani kuishi tena duniani? Bora na mimi vile vile niuliwe. Jaji akamwambia, sikiliza, nimekupa muda, chagua katika hawa watatu mmoja ambaye unampenda ili asiuliwe na wawili watauliwa. Akamwambia, na nipe masaa 24. Huyu mama akaenda zake nyumbani, shemeji zake akamwambia, usikubali mume wako uliwe, ndio atakaye kutizama. Wakaja shemeji zake mwingine akamwambia kwamba mtoto wako usikubali auliwe, hutopata mtoto mwingine. Yule mama alikuwa jambo lake ni moja tu kichwani, hakusema. Siku ya mahakamani akamwambia jaji, mimi nimeamua namtaka ndugu kakaangu. Unamtaka nani? Kasema namtaka kakaangu. Na mumeo uje? Akasema la, namtaka kakaangu. Na mtoto wako je? Akasema namtaka mume wa nini kakaangu. Akamwambia mimi nimeshakubali, nataka unifahamishe kwa sababu gani umemchagua kaka yako. Akamwambia Said Qadhi, ewe kadhi, e jaji mkuu, mimi sina ndugu, huyu ndo ndugu yangu. Sasa huyu akishauliwa nitakuwa sina ndugu mwingine, lakini mume akifariki kesho nitaolewa na mume mwingine, na kwa kuwa nitaolewa na mume mwingine nitapata mtoto mwingine. Jaji akawa amefahamu nini alichokusudia, akawa basi, nimekusamehe nyote, wote nimewasame watatu. Hii ni ibra ndugu yangu, sikusudii kwamba mume ni mbaya wala mtoto ni mbaya wala kaka ni mbaya. Ni funzo kwamba kaka yako au dada yako atabaki kuwa ni kaka yako na dada yako. Mume wako ni mume wako, lakini mkiachana ataitwa mtalaka wako. Yakumbuke haya. Baba, kaka yako na dada yako atabaki kuwa ni kaka yako na dada yako. Mume wako au dada yako wakiachana ataitwa alikuwa ni mume wako au alikuwa ni mtalaka wako. Ujumbe ufanyie kazi, ipende ndugu zako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.